Na sisi mhandisi. Nianze na mtaalamu wa tathmini Michael Bant. Unaweza ukatuambia kwamba tukio hili ndani ya mwaka huu ambalo hatutalisahau limetufunza? Hilo inaweza kuwa swali langu la kwanza kwako.
Ili tukio kwanza lazima tutoe kwanza shukrani kwa Mheshimiwa Rais na majeshi yetu yote yaliyoshiriki, ya vyombo vyote vya usalama na wananchi waliopambania kuhakikisha watu waliokuwa wamefukiwa katika kifusi wako hai, au bahati mbaya, lakini tulipata watu karibu 27 ambao wamefariki, lakini limetufunza jambo kubwa sana. Lazima turudi katika historia. Historia yenyewe ni Mheshimiwa Rais wa Waziri Mkuu marehemu Lowassa, lilipoanguka jengo la Chang'ombe liliua mtu mmoja, aliunda tume kuchunguza haya majengo. Katika hiyo tume, majengo 500 yalikutwa majengo 200 karibu na 80 hayana vibali kabisa. Majengo 80 na yalikuta yamejengwa chini ya viwango.
Okay.
Kwa hiyo nadhani bado hatujaelewa yale majengo yalichukuliwa hatua gani ambayo yalikutwa 80 chini ya viwango na yale ambayo yalikuwa 250 ambayo hayakuwa na vibali kabisa.
Ana viwango. Okay.
Sasa lazima tuangalie vile wale waliendelea kuwa na yale majengo, hawa hawakuendelea kuwa na majengo. Lakini funzo lingine limetukuta, kuna Wizara ya Viwanda. Maana nimefuatilia sana ili swala la Kariakoo. Ili jengo limeanguka kivipi? Wengine wanasema lilikuwa linachimbwa chini. Unajua saizi watu wamekuwa na tamaa ya fedha kuliko kitu chochote. Wengine wanasema lilikuwa labda linachimbwa chini kusudi zile store za chini za mizigo. Lakini mimi kwa kutembea kwangu katika nchi nyingi, maana nimekwenda nchi nyingi, Marekani na Ulaya karibu nusu ya nchi nyingi, na Hong Kong, China, huko ndio kwenye majengo marefu. Sisi kosa kubwa sana tunalolifanya, godown tunaweka gorofani. Yale makontena yote tunaona yanakuja China, yanatoka bandarini. Badala ya kuwa na warehouse. Zamani wakati wa Mwalimu, utawala wa Mwalimu, Pugu Road ndio ilikuwa eneo la viwanda na magodown ya mizigo. Sisi magodown ya mizigo tumeyaleta juu ya magorofa,
Okay.
ambacho Wizara ya Viwanda lazima iwajibike kwa hili jambo, kwa sababu Wizara ya Viwanda ndio inasimamia magodown yote. Ikiwa watu wamejaribu kuhamisha magodauni, yale magodauni yoyote, godauni lolote la mzigo, warehouse, lazima likaguliwe, liwe na kibali cha Wizara ya Viwanda.
Okay.
Kwa hiyo Wizara ya Viwanda ukienda, kuna sehemu kabisa yupo anayesimamia magodauni yote, mizigo yote, godauni zote, warehouse zote, lazima uwe na kibali. Usiweke sengine vitu vyenye sumu, usiweke vitu ambavyo havitakiwi, milipuko, vitu vingi.
Milipuko.
Kwa hiyo kunakuwa na vibali. Lakini sasa kimetokea kitu ambacho lazima tuiambie serikali wetu kwa utulivu kabisa.
Asante.